Karibu.
Lakini mtazamaji wa TBC1, leo katika habari zetu za uchumi na biashara, tunaanza na taarifa ya chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA, ambao viongozi wapya wamekuja na mikakati mipya kabisa ya kuweza kubadilisha Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA kimezungumza na balozi wa India kuwapeleka wafanyabiashara wa Tanzania kwenda India kuangalia teknolojia za kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya usindikaji wa bidhaa za mazao ya kilimo na za aina nyingine. Rais wa TCCIA Ndibalema Mayanja amesema katika mazungumzo yake na balozi huyo wa India amelalamikia baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa waaminifu kwa kuchukua fedha kutoka kwa wafanyabiashara wa India bila kutuma bidhaa zinazotakiwa. Hivyo amekitaka chama hicho cha TCCIA kusimamia uhusiano huo wa wafanyabiashara hao.
Tumeshakubaliana na balozi ya kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara watapelekwa India, na kule India watatayarishwa watu ambao wanatengeneza viwanda vidogo vidogo vya kusindika mazao. Mathalan, tumekuwa na tatizo la nyanya, lakini tukiwa na viwanda vidogo vidogo vya kusindika nyanya litakuwa si tatizo tena. Machungwa, mananasi, vifaa hivi unakuta kwamba saa nyingine nafika kipindi ambapo unakuta mazao yanaoza, lakini kama tukiwa na mashine ndogo ndogo hizi tukatengeneza hata concentrate za juice za mananasi, za maembe, za machungwa na zikawa preserved, mtu anaweza kuuza kama concentrate hapa ndani ya nje, hata nchi ya nje.
Pia makamu wa rais wa biashara na viwanda wa TCCIA Julius Kaijage na Octavian Mshiu wamesema biashara zimekuwa ngumu kipindi hiki, hivyo serikali iongeze matumizi yake kwa kampuni za ndani, na wengine wanalalamikia mizigo inachelewa bandarini.
Kwamba wafanyabiashara sasa hivi wako tayari kulipa kodi kutokana na bidhaa zao zinazotoka nje, lakini bidhaa zikitoka nje zifika bandarini zinakaa siku 20, siku 25. Mtu amelipa kodi inayostahili, lakini bidhaa zinakwenda kwenye ICD zinakaa siku 25. Mfanyabiashara analipa kodi, sio kwamba inakwenda serikalini, inakwenda kwa wale wenye ICD. Naomba vile viwango ambavyo serikali imeweka, kama mzigo unapaswa utoke baada ya siku 2 au siku 3, vifuatwe.
Inapoongeza matumizi iongeze kwenye sekta zile ambazo zitaongeza ajira na kodi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ukilipa makampuni ambayo yameajiri watu wengi au yatatengeneza ajira, automatically unapata kodi kama SBL, kama nini, kodi pay as you earn. Lakini pia vile vile wale watu itaongeza nini, purchasing power, wale watu wataenda kununua vitu mjini, kwa hiyo hela itaingia mtaani.
Serikali.